Adhabu chini ya miaka 30 haipo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutiwa hatiani na kosa la kubaka, manake wewe ni miaka mingapi? 30 jela. Na watu hawajalielewa vizuri hilo. Na hivi ninavyoongea juzi juzi Alhamisi hapa mahakama hapa kwetu hapa, kuna watu wawili wametiwa hatiani na wanakwenda jela miaka 30. Na niwaambie wametembeaje? Yaani kubaka kwenye kukoje? Ametembea na mwanafunzi yuko chini ya miaka 18, yuko hata kama walikubaliana. Hiyo ni nini? Hata kama walikubaliana na mtoto wa miaka 15, 16, 17, 14, hilo ni kosa gani? Ni kubaka. Semeni, hilo ni kosa gani? Nataka mtamke na mlielewe vizuri ndugu zangu ninyi wa Musoma. Kwa sababu msipolielewa utafikiri wewe umepata, kumbe umepatikana. Utafikiri umepata kwamba haka kachipukizi haka kadogodogo haka una mpango wa kukaoa, lakini unaanza kufanya mazoezi nako. My friend, hayo mazoezi yanakupeleka jela miaka 30. Ni bora ukaachana na hiyo tabia, kwa sababu wewe uko kazini. Na ninayasema haya kwenu kwa sababu ninyi fursa mnayo kubwa. Kitendo cha kukabeba mali umekapa favor ya usilipe nani, sijui mnanielewa vizuri. Saa nyingine umempelekea mshikaji, sio? Kwa hiyo unampelekea mshikaji ambao unasema mshikaji bora kama vile anafaa, kama anafaidi, alafu nawe unatupiamo kidogo, alafu naona kaitika. Akiitika wewe ukiingia kwenye 18 ukafika mahakamani tayari una miaka mingapi? Na huwezi kusema mbona na mwenzangu alikuwa anatembea naye, na huwezi kusema mbona nilimkuta hana nani utaratibu. Hauwezi kusema hayo maneno. Awi. Nimeona niwaambie hilo kwa sababu niliwaambia mapema mwanzoni kwamba nina tabia ya kumpendeni mtu ambaye nafanya naye kazi. Sasa kama wewe nakupendeni, basi ni lazima nikueleze vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuepukana navyo. Haka nikakosa kadogo dogo lakini kako kama kawaida kawaida hivi, lakini ndio kakosa kanako sumbua sana jamii sasa hivi tulionayo. Kwa wote huu wa Mara na hata mikoa mingine, kwa sababu nimeshatoka huko. Watu hawaelewi ukubwa wa kosa hili. Kujua mnabeba mali za wizi. Wengine wanabeba kwa kujua kwa sababu ameahidiwa hela pesa nyingi, wengine kwa kuto kujua. Sasa niwaambie madhara yake. Huyu anayekubebesha redio la wizi, anayekubebesha TV ya wizi, anayekubebesha sijui kitu gani cha wizi, na wewe ukabeba, alafu ukaja kukamatwa kule alikoiba, kama kumetokea mauaji na wewe kesi inakuhusu. Kama kumetokea unyang'anyi wa kutumia nguvu, na wewe hiyo kesi inafanyaje? Inakuhusu. Kama yeye ametumia nguvu, ametumia silaha, hiyo kesi na wewe inakuhusu. Nini kifanyike? Namba moja, ukishahisi hii mali mbona haieleweki eleweki, mwambie hii si baby. Na hasa usiku. Na hasa usiku. Kwa sababu kwanza mali yenyewe unakuta mtu yuko pale na TV yake amesimama pale, anakusimamisha mbebe TV. Si ujiulize huko alikotoka nayo amebeba na nini mpaka amesimama pale? Muulize, kwani umetoka nayo wapi? Huko ulikotoka nayo umebebaje mpaka umefika hapa? Na hapa unaniita mimi nibebe? Tuione kabisa inatoka ndani ya nyumba, ili hata tukikukamata, kwa sababu mwajiri wako ni polisi. Kwa hiyo unaona kama vile huwezi kukamatwa, unajidanganya wewe, kwa sababu kwenye sheria hizi yeye atakuwa yuko mbali. Kweli sio kweli? Lakini huo ni ujumbe mimi nimeuchukua na nikikaa nao nawaambieni, bwana, kule mmeshagundulika. Nitawaambia kwamba haya mnayoyafanya ya hovyo hovyo kule wenzenu wameshawagundueni. Kwa hiyo mwache. Lakini najua bwana ni hivi, kumbe polisi nyinyi mnaonaga vizuri wakisokotwa eh? Yaani niliposema naanza kuwasokota nyinyi mmepiga makofi.
Nao sana.
Eh?
Wengi niko nao sana.
Mko, lakini ni marafiki zenu. Lakini marafiki zenu. Sasa nataka urafiki huu wa ninyi waendesha pikipiki na polisi, nataka urafiki huu udumu kwenye utii wa sheria. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani urafiki huu ujengeke kwenye utii wa nini? Kwenye utii wa sheria. Kwa sababu wewe kama sio mtii wa sheria, kama wewe unaendelea kubishana na haya niliyokuambia siku ya leo, Huyu bwana polisi atakuwa rafiki yako kivipi? Ataanzaje kuwa rafiki yako? Automatic atakuwa anakukamata, atakuwa anakusumbua na utamchukia mwisho wa siku. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tukae tu kwenye utii wa sheria. Na hata haya mambo mengi tunayaona haya sijui nini, lakini yanaanzia kwenye utii wa sheria. Hata vyombo vya moto vingine, mahali namba moja panapoanzia ni utii wa nini? Hivi kila mtu ametii sheria, kutakuwa na mambo ya ovyo ovyo? Kutakuwa na mambo ya ovyo ovyo. Pikipiki yako imekaa vizuri, saa zingine ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri, alafu anakuambia bwana wewe vipi? Unaambia vipi? Kwani mimi mwajiri wako? Unamjibu tu dry. Na akileta za kuleta, namba ya simu ya RPC unayo. Si unampigia tu. Wewe afande, naona kuna afande nani hapa, afande nani mtu wako hapa naona anakusumbua sumbua. Na mimi nakwambia mko sehemu gani? Sehemu fulani. Namwambia mwambie akupeleke kituoni. Nitamwambia mwambie akupeleke kituoni, alafu kituoni utanikuta mimi. Atakuleta kituoni. Ataanza kwenda kushoto, kulia.